Naitwa Rulea Sanga na kukaribisha sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B chini ya Bishop Dr. Gertrude Lwakatare. Leo hii nataka nikuletee mahubiri yaliyofanyika katika kanisa la Mlima wa Moto siku ya Jumapili. Ilikuwa ni siku ya tamasha la maombezi. Watu walikuja kwa ajili ya kufanya maombi na maombezi katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Ibada hii iliongozwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Lwakatare pamoja na jopo zima la wachungaji wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Pia Bishop Dr. Gertrude Lwakatare aliweza kuguswa sana na kazi ambayo anaifanya Mheshimiwa Mary Mwanjelwa ambaye ni mbunge wa Mbeya. Kwa kuna vitu vingi ambavyo aliguswa na akaweza kuyazungumza mengi kuhusiana na mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Mary Mwanjelwa ambaye ni mbunge wa Mbeya. Kwa hiyo aliguswa sana na kile kitendo ambacho mheshimiwa huyu amekuwa muwazi anapokuwepo bungeni, amekuwa muwazi sehemu yoyote kujitangaza kwamba yeye ni muumini wa kanisa la Mlima wa Moto na baraka zote anazozipata hizi ni kutokana na mahubiri anayoyapata katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Bishop Dr. Gertrude Lwakatare alianza kwa wimbo, alianza kwa kuimba na baada ya nyimbo kilichofuata sasa ni mahubiri ambayo aliweza kuyahubiria katika kanisa lile la Mlima wa Moto Mikocheni B.
Unity the power. Unity. Unity the power. Unity. Unity, unity. Unity. Umoja, umoja, umoja kanisa. Umoja, umoja, umoja kanisa. Umoja, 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 umoja jamani. Umoja, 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 umoja kanisa. Umoja. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen.
Mbali na uimbaji pia kulikuwa na maombi maalum kwa ajili ya toba. Watu waliweza kutubu dhambi zao, watu waliweza kumrudia Yesu Kristo, kwa sababu kwa wiki nzima au kwa mwezi mzima au kwa mwaka mzima watu tunakosea, watu wanafanya makosa, watu tunatenda dhambi, lakini siku hiyo ilikuwa maalum pia kwa ajili ya kufanya toba. Kwa hiyo Bishop Dr. Gertrude Lwakatare aliweza kuongoza kipindi hiki cha sala ya toba. Watu waliungama dhambi zao kama unavyoangalia kwenye clip hii.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Uko tayari kupokea baraka zako? Yule Yesu mtenda miujiza yuko katikati yetu. Yule Mungu aliyemfufua Lazaro yuko hapa. Atafufua afya yako kwa jina la Yesu. Atafufua biashara yako kwa jina la Yesu. Atafufua mahusiano yako kwa jina la Yesu. Yule Yesu aliyetuliza dhoruba baharini yuko mahali hapa. Atatuliza kila misukosuko katika maisha yako. Mungu leo ataonekana kwako kwa jina la Yesu. Naona muujiza wako ukikushukia kwa jina la Yesu. Naona uliliomba kwa miaka mingi kulipokea leo kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Pokea pesa zako kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu. Amen. Tukae. Naomba tufungue Isaya 59 na pili. Kabla ya yote tutajitakasa, na neno la Mungu linasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msimuone, hata hataki kusikia mnapoomba. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Mungu asikii mtu ambaye bado ana dhambi moyoni, na tukisema hatuna dhambi tunamfanya Mungu muongo. Tukiungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu, atatutakasa. Tungependa tuanze na utakaso wa roho zetu, alafu tukiingia katika maombi ya maombezi, kila mtu atakuwa sawa mbele za Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tutengeneze maisha yetu. Si lazima uzini, sio lazima unywe pombe, lakini pengine umemkwaza mwenzako, ni vizuri kuungama, ni vizuri kuomba Mungu akusamehe. Pengine umesababisha jambo fulani, fanya hivyo basi kwa maombi, ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu tusimame kwa dakika moja, tuingie moja kwa moja kwenye maombi yetu ya maombezi. Tengeneza huduma yako, utakufa utapona. Mkaribishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Karibishe Bwana Yesu atawale maisha yako.
Ukiweza piga magoti mahali ulipo kama kuna nafasi.
Shuka mbele zako Mungu wa mbinguni, sisi ni watoto wako wa kiume na wa kike, tuko mbele zako Bwana, tunakiri makosa yetu Bwana, tumekukosea kwa mawazo, kwa matendo, lakini tukiziungama, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee kabisa.
Mungu uliye juu, tunaomba ututakase kwa damu ya Yesu. Tumekukosea Mungu uliye juu kwa maneno yetu, tumekukosea kwa matendo yetu.
Yesu, tunashuka mbele zako, tunaungama na kuziacha mchana wa leo, tunaungama makosa yetu ya mawazo, tunaungama makosa yetu ya kunena, tunaungama makosa yetu ya kutenda.
Kila mawazo ya kiburi, ya ujeuri, Mungu nisamehe. Kila makosa unisamehe.
Tumenena mambo yasiyokupendeza. Tuko mahali hapa Bwana, uturehemu. Tulikuwa sababu ya wengine kukata tamaa na kuiacha njia, tulikuwa sababu ya wengine Bwana kurudi nyuma katika imani. Yesu tusamehe, tunageuka na kuziacha, tunageuka na kutubu, tunatubu na kuziacha. Yesu mwana wa Daudi, tunakusihi samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana Yesu, samehe Bwana, samehe makosa yetu Bwana, tusamehe dhambi zetu Yesu, tusamehe Mungu wa mbinguni, kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, kwa mienendo yetu, kwa kuwaza kwetu. Yesu mwana wa Daudi, samehe Bwana, samehe Bwana, tunakusihi samehe, tunakusihi samehe Bwana.
Mimi nataka nijikite katika mambo manne. Nijikite katika mambo manne ambayo ndiyo yanasumbua kwa kipindi chetu cha sasa hivi. Cha kwanza kabisa ni baraka, baraka ya kifedha, baraka ya afya, baraka ya mafanikio. Watu wengi wanapiga, yaani wanatwanga maji kwenye kinu, wanajitahidi, lakini unakuta kwamba mafanikio yanakuwa finyu au hayapatikani kabisa. Ni kweli au uongo? Wako wanaamka asubuhi na mapema kwenda kazini na anarudi usiku, mtoto mpaka anaanza kutembea anashangaa, kimeanza kutembea, kwa sababu akiondoka kimelala. Mbaya. Watu wana bidii, Watanzania sio wavivu kwa ujumla. Akipata kitu cha kufanya anashika kwa mikono miwili anafanya, lakini unakuta kwamba pesa inatupiga chenga, maisha yanakuwa magumu, hali inazidi kuwa mbaya, mpaka watu wanalaumu, tunapita katika kipindi kigumu, nini nini. Sasa tutafanyaje sisi kama watumishi wa Mungu na nyinyi kama mmeokoka, tutawasaidiaje? Kitu cha kwanza tunasema leo inakuwa maombi maalum ya kukuokoa kutoka kwenye umaskini, ya kukuondoa kutoka kwenye kukwama. Leo kila mkwamo tunauondoa kwa jina la Yesu. Leo kila kizingiti cha mafanikio yako tunaking'oa kwa jina la Yesu. Leo kila mateso unayopitia tunataka yakome kwa jina la Yesu. Mungu mwenyewe aingilie kati katika kila hali ngumu unayoipitia. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Taanza kusoma mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, na atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Nzuri. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hautakuwa chini. Nzuri. Lakini utakavyo Sikiliza maagizo ya Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, na utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Mungu alibariki neno hili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tufungue tena Joshua sura ile ya kwanza. Tutasoma ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia mtumishi wangu Musa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linakutakia mema. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu haliwezi kutokea mpaka ulitendee kazi. Uokovu upo, lakini wachache walioamini na kumwamini Kristo na kumpokea Kristo waliokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipokuwa bungeni nilikuwa nafurahia sana nikimwona Mheshimiwa Mary Mwanjelwa. Yaani kila mahali wanajua ameokoka na anasali, mzee wa kanisa wa Mikocheni. Bwana asifiwe sana. Naenda kwa katibu wa bunge. Huyu jamani, huyu ndio mchungaji wangu, mimi ndio mzee wa kanisa, nimeokoka, niko pale Mlima wa Moto. Jamani, si mnajua? Na hata wale wazee waliokuja wameona kwamba ametupokea. Yaani ndio yeye amepanga kila kitu. Imekuwa nzuri. Bwana asifiwe sana. Wokovu, kila mtu anayependa atauchukua na utambadilisha. Lakini watu wengi si hawataki, kwani tunawalazimisha? Vile vile neno la Mungu linasema utakuwa kichwa siku zote. Hautakuwa mkia, hautakuwa wa mwisho, utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini kamwe. Neno la Mungu linasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Sisi lazima tuamini maneno ya Mungu. Dawa yetu, ndumba yetu ni Yesu Kristo. Neno la Mungu ndiyo ndumba yetu, ndio kupokea kwetu kwa Mungu. Tutasimama na maandiko, maandiko yatatufanya tuinuke. Sasa neno la Mungu linasema Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Kazi yako lazima ibarikiwe. Mwambie jirani yako, kazi yako lazima ibarikiwe. Wewe unafanya kazi gani? Una biashara gani? Una kitu gani ambacho kinakuingizia kipato? Au umeridhika na kazi ya kuajiriwa? Lazima uwe na kitu kidogo cha kukuingizia kipato. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wangependa Mungu awajalie pesa? Ungependa pesa? Amen. Asante. Sio tu ya kununua chakula kwa siku ile, hapana. Unapenda pesa na ziada imebaki. Kama una shida yoyote uogope. Wakisema kanisani kuna mchango wote, na wewe unanyosha unachanga, kwa sababu una ziada. Bwana asifiwe sana. Tusome neno la Mungu kutoka Hosea sura ile ya 13. Mimi nitasoma hiyo Hosea 13:14 na nitasoma kwa jina la Yesu. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Nzuri. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Bwana anasema atakukomboa na nguvu za kaburi, anasema atakuokoa na roho ya mauti kabla ya wakati. Ukiangalia siku hizi hakuna mzee wala kijana anayekufa. Vijana wanakufa, watoto wanakufa, na hata watu wazima wanakufa. Bwana asifiwe sana. Mauti iko kila mahali. Zamani tulikuwa tunafurahia soda yenye chenga chenga, sijui wangapi wanakumbuka huu usemi. Siku hizi hata soda huwezi kuigusa kwa sababu wanakuambia ina sukari nani, vijiko nane. Ukiwa mtu mzima soda ni sumu mbaya. Nyama nyekundu, mishikaki tulikuwa tunafurahia, nyama choma. Siku hizi nyama choma 40 kuna tahadhari imewekwa. Dr. Mramba anajua. Watoto wadogo wamepata wapi visukari? Fadhali wazee, si ndio jamani? Magonjwa, mauti iko kila mahali, lakini tamasha la maombezi ya leo, neno la Mungu linakwambia kwamba Mungu atakukomboa na nguvu ya kaburi. Mungu atakuokoa na roho ya mauti. Utaishi ukidunda mpaka ufike miaka 70, 80 na mpaka 120, na Mungu akikujalia uishi mpaka miaka 150. Umenipokea kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yakutoke kwa jina la Yesu. Matamshi mabaya juu ya watu leo tunatengua, tuingie katika kutengua kila maneno mabaya watu waliokusemea, kila majina mabaya watu waliokuita, leo tunayatengua na kuyafuta kabisa. Yaani kila hali mbaya iliyokufikia leo tunataka tuifute kabisa. Tusome Isaya sura ya 8 mstari wa 10 na Isaya sura ya 7 mstari wa 7. Kwa wachawi wananuiza, wanasemea maneno na yale maneno yanatokea. Achukiwe na mume wake. Nilimwona malaya mmoja mbaya. Unajua wote tulikuwa tujaokoka tunahangaika, si ndio? Amekunja na uso, afukuzwe na watoto wake. Wewe mwizi, mwizi wewe, wewe ni mwizi, unasema mwenye nyumba afukuzwe na watoto wake kwa vipi? Ndio ananuiza hivyo, na yuko kwa mganga na itatokea. Naona siku mbili tatu Mungu anaondoka, ondoka kwangu. Yamekuwaje? Mbaya. Leo tunataka kutengua kila neno baya walilosema juu ya maisha yako, juu ya jina lako, kila neno baya na jina baya walilokuita, leo tunaenda kulitengua kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunafuta kila matamshi mabaya uliotamkiwa na watu wabaya, wachawi, watu wanaofanya nao kazi, wamekuchukia, maadui wote wanakunuizia mambo mabaya, washindwe, walegee kwa jina la Yesu. Nitasoma ile Isaya 8 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Tunawaambia wachawi, tunawaambia watu wanaokuchukia, fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Kubatilika maana yake litaharibika tu, litafanikiwa. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna Mungu au hatuna Mungu? Hata mchawi akinuiza itafanikiwa. Hata kama mchawi aseme huyo atakufa, Mungu atatengua. Neno hili halitasimama kwa jina la Yesu. Kila waliokunuizia mabaya washindwe, watakufa wao na watoto wao kwa jina la Yesu. Leo tunachimba makaburi ya kila maadui waliosema maneno kwa wachawi, walionuiza mambo mabaya juu ya watoto wako, juu ya maisha yako, juu ya kazi yako. Leo tunawachimbia wao makaburi kwa jina la Yesu.
Pia kulikuwepo na kipindi maalum kwa ajili ya maombezi kama utakavyoangalia katika klipu hii ikionyesha jinsi watu walivyoweza kuomba. Kwa hiyo mimi nimekuletea tu kipande tu na sijakuletea maombezi yote yaliyofanyika katika kanisa la Mlima wa Moto hiyo siku ya Jumapili. Ni kipande tu ambacho nimekuletea ili kiweze kukubariki na wewe, na pia uungane na hawa watu na Mungu atakutoa hapo mahali ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Karibu sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatengua kila maneno mabaya, tunaharibu kila
Maneno ni sumu, maneno mabaya katika jina la Yesu yanayonenwa na wanaume na wanawake na wazee na vijana na watoto na wakuu, kwa jina la Yesu Kristo, tengua, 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 tengua katika jina la Yesu.
Anza kuyatengua maneno yoyote yaliyochorwa, yaliyoandikwa, yaliyozikwa, yaliyowekwa kwenye sanda, anza kuyapangua, anza kuyapangua, anza kuyapangua, anza kuyapangua
Tunatengua katika jina la Yesu, tunayapangua, tunapangua kwa jina la